Their church and taught a great many people, a great multitude of people. Hello, we assemble in church. We are taught day and night. Tunafundishwa mchana na usiku mambo kadhaa ya Biblia, kuanzia mwanzo, jinsi Mungu alivyoumbwa, jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu mpaka wakati watu wamekuja kusimama. Lakini wakati na Biblia inasema ya kwamba wale wote waliokuwa pale hawakuwa wake. Amen. Wote hawakuwa wamebadilika, lakini wakati hao walifundishwa, the chosen ones, the chosen few that were taught. I hope I'm talking to the one that is chosen, to the one that has been set aside purposely for the purpose of God. I'm talking to someone that has been set aside, that has been sanctified for the purpose of God. The Bible is telling us that those ones who are assembled together, those ones who came together, those ones who agreed to be taught, those ones who came in to be taught, and after they have been taught, they portrayed the image of Christ. And when the people looked at them, when the other people looked at them, they did not see anything. They saw the image of Christ. What image do you carry, my brother? What image do you carry, my sister? What image do you carry, my brother, my pastor? What image do you carry, my deacon? What image do you carry, my bishop? Do you carry the image of Christ? Do you carry the image of Jesus? Do you carry the image of Christ? Do you carry the image of God? The Bible is telling us that there is nothing that they looked at. They did not look at money. Money can never be God. The vehicles can never be God. The building that we carry, they can never be God. The richness of our life, education can never be Jesus. You cannot tell me that when you dress well, you will be carrying Jesus. You can never tell me that when you have a car, you are carrying Jesus. Jesus, the one that we are talking of today, the Bible said he's going to die for us. He's going to die for our sin, so that we can change. Make sure, my brother, that when he dies, yes, your old part dies also, so that you can change, so that you can come back, so that you can now think the way Jesus Christ is thinking. You can have new thoughts, you can have new thinking, you can have new mind, and you can have new plans of life. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
It is not just about dying. It is not just about receiving Christ. Do we carry him? Do we walk like him? Do we pray like him? Do we walk like him? Do we walk in his presence each and every time? Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah, watu wa Mungu.
Amen.
Jesus Christ ameenda kufia msalabani. Unapoangalia kwa nje, watu wengine wamenunua nguo, wamenunua mpaka vitu za kwenda kuashiria kwamba hii ni kwamba Kristo anaenda kufa. Yeye ameenda kufia kwa nini? Mbona anatuenda tufie? Ni kwa sababu tubadilike. Inakuja kukutangazia ya kwamba ndugu yangu, dada yangu, isiwe tu ni neno la mdomo ya kwamba tumezoea, lakini nimekuja kutangazia Yesu anaenda kufa msalabani, ndiposa uone machungu yake na ukapate kubadilika, ukapate kubadilika. Anaona mara kwanza, anapokuangalia anaona kwa msalaba ya kwamba wewe unahitaji kubadilika, ya kwamba ndiposa ukapate wokovu wako, ukapate kufikia hatima yako, lazima ukapate kubadilika. And the first time that time they were called Christians, waliitwa Wakristo. Na ni kwa sababu gani? Alikuwa ameshaenda, lakini wakati walipobaki, babu wangu, baba yangu, watu waliobaki walikuangaliwa hivi, waliona kitu kingine, sio kitu cha ajabu, lakini walijua wameona Yesu Kristo aliyewafia msalabani. Ndugu yangu, dada yangu, wewe wakati Yesu Kristo anakufia, utabaki na nani? Ni utabeba picha gani? Utabeba picha nani? Wengine wamebeba picha za baba zao, wengine wamebeba picha ya mama zenu, wengine wamebeba picha za waganga. Na mimi nakuuliza leo, wakati alipofariki, wakati alipofufuka, wakati akaenda mbinguni, akawacha watu waliokubali kufundishwa wakabeba picha yake. Dada yangu, ndugu yangu, umebeba picha ya nani? Unapotembea katika maisha, umebeba picha ya nani? Umebeba picha ya nani? Umebeba picha ya nani, dada yangu? Umebeba picha ya nani, ndugu yangu? Wakati wa sasa anaenda kutokea msalabani, anaenda kutokea msalabani. Inakuuliza leo, utabeba pepe picha ya nani? Unaposhuka leo, umebeba picha ya nani? Wengine wamebeba waganga ya wanaosema wakimwona.
Image yake. Alipoza na kuchallenge leo ya kukuuliza kwamba wakati walipofundishwa waliwaona ya kwamba wanatembea kama Yesu, wanatembea kama Yesu. Ndugu yangu, dada yangu, ninakunenea jioni asubuhi ya leo, unatembea kama nani? Wanapokuangalia wewe unatembea kama nani? Wanapoangaliwa unatembea kama nani? Wanapokufuata wanakuona unatembea kama nani? Petero akaambiwa na hata huyo, hata mavazi yake yanafanana kama ya Yesu. Ndugu yangu, ninakuja kukuuliza, unapotembea wewe unafanana kama nani? Unapoenda kwa familia yako, ni nani wanaweza kulinganisha naye? Unapotembea kwa ndugu zako, ni nani watakulinganisha naye? Hebu angalia hawa watu waliambiwa ya kwamba nyinyi mnafanana na Kristo, nyinyi mnafanana na Kristo. Aliposema kwamba wakasema ya kwamba badala Yesu akuwa amekufa na akapotea katika maisha, wacha hawa waliobaki wanaotembea kama yeye, wanaofanya kazi kama yeye, wakaitwa Kristo. Ndiposa tupo leo, na ndiposa niko mahali hapa kukutangazia ya kwamba ndugu yangu, dada yangu, hakikisha umeishi kama mfano wa Kristo, hakikisha umeishi katika mfano wa Kristo, hakikisha unatembea katika njia za Bwana, hakikisha unatembea katika njia za Kristo, hakikisha unatembea katika njia za Jehova. Ndiposa unapokuangalia hawataona waganga, hawataona maskini, hawataona walio matajiri, lakini wataona Yesu akiwa ndani mwako. Wataona Yesu akiwa ndani mwako. Ama Yesu atafunika masomo, Yesu atafunika laana, Yesu atafunika nguo, Yesu atafunika umasikini, Yesu atafunika magonjwa, Yesu atafunika kila laana. Maanake ukiwa na Yesu magonjwa yanapona, ukiwa na Yesu laana zinatoka, ukiwa na Yesu magonjwa yanapotea, ukiwa na Yesu utajiri unakuja, ukiwa na Jehova mambo kila kitu kinakuwa sawa katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu, unapotembea katika kila mahali, watu wao wanakuita aje? Ukiwa shuleni, uko shuleni, watu wanakuuliza wanakuita nani? Wanapokuangalia wanajua wewe ni mtu wa Kristo ama ni mtoto wa nani? Wanakuitanga aje? Wanapokuangalia hivi wanaona nani? Tazama, Kristo ameona afadhali heri hata asikae nasi, manake tumekuwa wenye shingo ngumu, manake tumekuwa wenye watata, manake tumekuwa improvisers. Leo tunafanya hivi, tunafanya njia zetu, inafanya mpaka Mungu amekasirika. Mwana Yesu Kristo akasema, wacha heri nife niondoke, ili mapenzi ya Mungu ya Baba yangu aliye juu mbinguni yakapate kukamilika. Imekuja kuambia leo, hakikisha ya kwamba unapotembea dada yangu, unapotembea ndugu yangu, hakikisha umebeba Yesu. Unapotembea mahali, hakikisha unakuita anafananishwa na Yesu. Anapotembea, anapoongea, maongezi yake yanafanana na Yesu, matembezi yake yanafanana na Yesu. Sio matembezi yanayofanana na waganga, sio matembezi yanayofanana na wachawi, sio matembezi yanayofanana na makahaba, sio matembezi yanayofanana na waizi wa mtaa, sio matembezi yanayofanana na watu wa kupiga watu ngeta. Mungu wangu, acha dada yangu, acha nikwambie, wakati mwingine unaweza kuwa unatembea pale mjini, unapata kwamba kuna grupu ya watu inakuja, lakini ndani ya maisha ya moyo wako unakuja unajishauri, unasema hawa si watu kawaida, hawa si watu walio kawaida. Unajipea mbio, unachomoka, unaenda endo, unakimbilia usalama wako. Wacha nikwambie leo, wakati unapotembea, anga mtu akikuangalie, akikuona hivi, aone picha ya Yesu. Inakuja kuambia akaone picha ya Yesu ndani mwako, asione wakora, asione waizi, asione mganga. Wakati labda unatembea, umetembea, umejiachilia. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen.
Wakati mwingine unapata mwenzako amejivaa, amejiashiria, amekaa mpaka ukimwangalia unaona huyu ni kahaba. Inakuja kukwambia hakikisha hata mavazi yenye unavaa inaashiria Yesu. Maana Biblia inasema kwamba walipoangalia waliona Yesu Kristo ndani mwao, hawakuona mtu mwingine. Walikumbuka watakapokuangalia, hata kama wewe ni mtoto, watakapokuangalia wataona nani ndani mwako? Wataona mtoto ameharibika ama wataona mtoto mzuri? Wanapokuangalia wataona ni nani atakayekuwa umembeba, utakuwa umembeba nani? Watakapokuangalia wataona anatembea kama nani? Mambo yako unayafanya aje? Mambo yako unayafanya kivipi? Mungu wangu, baba yangu, acha nikwambie leo, Biblia inatuambia kwamba waliwaangalia kwa macho na wakaona watu walio naofanana kama Yesu Kristo. Haleluya, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4, turudi nyuma kidogo, tukasome 4 mstari ni wa 13. Biblia inasema kwamba, Biblia yangu inasema kwamba now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were uneducated and untrained men, they marveled and they realized that they had been with Jesus. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Biblia yako inasema aje ya Kiswahili? Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume 3 4 mstari wa 13 tunasemaje?
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Wakawatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba hawa watu walipoona ujasiri walipokuwa nao, Bwana apewe sifa tena. Walipokuwa wakitembea, sema amen.
Amen.
Walipokuwa wakitembea kwa barabara, sema amen.
Amen.
Walipokuwa wanaenda katika njia zao, sema amen.
Amen.
Wakawaangalia kwa macho, hawakuwa wamebeba chochote. Wakabiblia sema kwamba na wakawatambua ewa kwamba fulani ndiye fulani, wakatambua ya kwamba ni fulani wa fulani, ya kwamba kwa hivyo kijiji walikuwa wanawajua. Sijui ndugu yangu, kwa hivyo kijiji umejulikana aje katika maisha yako? Biblia inasema kwamba waliangalia Peter kwa macho, wakaangalia Peter kwa macho zao, wakaangalia John, Yohana kwa macho zao, wakaja wakaridhika, wakajiambia hapana, hawa watu tunawajua, hawa watu tunawatambua, hawa watu tunawaelewa, hawa watu tunawakumbuka, tunajua maisha yao, tunajua njia zao, tunajua njia zao. Lakini kila kitu kilichokuja ya kwanza ni ya kwamba ndani ya maisha yao walikuwa na Yesu Kristo, sema amen.
Amen.
Walikuwa wamebeba Jehova, sema amen.
Amen.
Walikuwa wamebeba mkombozi, sema amen.
Amen.
Walikuwa wamebeba atakayetufia, sema amen.
Amen.
Walikuwa wamebeba Kristo mwenye nguvu, sema amen.
Amen.
Walikuwa wamebeba Baba yetu aliye juu mbinguni, sema amen.
Amen.
Walikuwa wamejawa na Roho Mtakatifu, sema haleluya. Wakati walipokuwa wanakwenda kazi, wakajua ya kwamba hawa hawako bure. Walipokuwa wanamuona Yesu akiwa ndani mwao, hawakutambua kwamba ni masikini. Ndio kwamba unapokaa na Kristo ukabila inajifunika ndani ya Bwana. Hawakujua ya kwamba hawa watu ni watu waliokuwa wakitembea katika njia zao. Hapana, waliangalia wakaona ya kwamba ujasiri waliokuwa nao, sema ujasiri, sema ujasiri waliokuwa nao, ujasiri waliokuwa nao waliashiria kitu moja, waliashiria ya kwamba hawa watu walikuwa na Kristo.
Ujasiri. Ujasiri.
Ndiposa na kuuliza leo, ujasiri ulio nao unaashiria nini? Ujasiri ulio nao unaashiria nini? Ujasiri unaokuwa nao unakusaidia na nini? Mtu anapokuangalia anaona ndani mwako.
Mlango ni wa 4, mstari ni wa 13. Biblia inasema ya kwamba, Biblia inaniambia ya kwamba waliwaangalia kwa macho. Hey, haleluya.
Amen.
Waliwaangalia kwa macho. Walipoangalia kwa macho, waliona nini? Wakatambua kwamba hawakuwa wamesoma. Masomo weka kando. Masomo bila Yesu ni bure. Masomo bila Jehova ni bure. Kazi bila Yesu ni bure. Maana ni kuangamia utaangamia. Maisha bila Yesu ni bure. Kubali kumkubali Yesu, kubali ukamkubali Kristo. Utakapobeba Yesu, utakapoenda kila mahali, watatambua kwamba hata kama ametembea, haleluya, hata kama ametembea akiwa mkono mitupu, lakini ndani mwake tunajua ako na Kristo, tunajua ako na Yesu, tunajua ako na Jehova. Na ndiposa nakwambia ya kwamba chabu ya leo hakikisha umebeba Yesu, unatembea na yeye. Mungu wangu, Mungu wangu, ndugu yangu, dada yangu, inakutangazia leo hakika hakika, bila Yesu Kristo wewe utakuwa tu ni bure, utakuwa unatembea lakini ndani mwako wewe ni kama mkebe mtupu. Maana yake ndani mwako Yesu Kristo tunayembeba leo hauko ndani mwako. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa tena.
Amen.
Walipoangalia, halo, wanapokuangalia wanaona nani?
Hello.
Wanaona mtoto mtukutu, wanaona mama mtukutu mkorofi, wanaona mzee wa fitina, wanaona baba ameokoka, wameona mtu maskini, wanaona mtu tajiri, wanaona mtu aina gani? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa tena.
Amen.
Wanakuona wewe ni mtu wa kusumbua, ama wewe ni mtu uliye na heshima, ama wewe ni mtu uliye usiye na heshima. Halo. Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa tena.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba waliwaangalia na wakatambua. Hey, wakafanya nini?
Wakatambua.
Wakatambua ya kwamba hawana masomo na wala hawana any added training skills, hawana training yoyote, which means walikuwa ni watu wa kawaida. Hello.
Hello.
Wakajua ya kwamba walikuwa ni watu wa
Kawaida.
which means ukiwa mtu wa kawaida na ukiwa ndani ya Yesu unakuwa tena mtu tofauti. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapokuwa na Yesu hata kama haujasoma unakuwa mtu tofauti. Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakikisha kwamba umebeba Yesu. Maanake utakapobeba Yesu ndani ya maisha yako, maisha yataenda kubadilika. Haleluya. Even though hawakuwa wamesoma, lakini walikuwa na added advantage. Bwana asifiwe sana. Added advantage ilikuwa nini?
Bwana Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawakuwa na certificate ndio, lakini what qualified them was who?
Jesus.
Bwana asifiwe sifa tena.
Amen.
Hawakuwa wameenda shule. They were unlearned without education. Hello.
Hello.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawakuwa wamesoma lakini walikuwa na Yesu. Hawakuwa na training lakini walikuwa na Yesu. Hawakuwa na masomo lakini walikuwa na Yesu. Hawakuwa na degree lakini walikuwa na Yesu. Dada yangu, ndugu yangu, ninakuombea leo ukakuwe na Yesu, ukatembea na Yesu. Maanake ukiwa na Yesu uko na tofauti. Haleluya. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Utakapokuwa na Yesu utakuwa na tofauti. Sema tofauti.
Tofauti.
Sema tofauti.
Tofauti.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafurahisha sana ya kwamba hata kama wanasema hakuna kitu kizuri kinaweza toka kwenu, lakini na Yesu Kristo mambo yataenda kubadilika, mambo yataenda kuwa tofauti. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumpe Bwana makofi mazuri. Katika kitabu cha Yohana, halo, John chapter 1 verse 39.
1. Haleluya. Fungua Yohana 1 mstari wa 39. Halo. Halo.
Hello.
Biblia inasema ya kwamba John chapter 1 verse 39 inasemaje? Inasemaje?
Akawaambia, "Njoni nanyi mtaona."
Ehe.
Wakaenda wakaona akaapo. Wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10.
Ehe.
Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumtafuta Yesu.
Ehe.
Huyu
Soma 30 na 46.
Nathanieli akamwambia, "Laweza neno jema kutoka Nazareti?"
Amen.
Filipo akamwambia, "Njoo uone."
Ehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Nathanieli akamsema kwamba njoo uone. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia kwamba come and see. Lakini swali la kwanza lenye aliuliza lilikuwa namna gani? Swali aliloliuliza lilikuwa linasema aje?
Laweza neno jema kutoka Nazareti?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Swali likawa ni swali moja ya kwamba hata kama mnasema mnaongea, yes. Wakawa wananena, wanaongea, wamekaa kikao kimejaa watu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Wakawa wanaulizana, can anything good come out of Nazareth? Can this? Kinaweza kikatokea kweli? Yeah. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaenda wakaulizana, Nathanieli akawa ameketi, ameshatambua. Halo, wameshatambua wale kama nyinyi wenye mshafundishwa, mumeshaelewa uzuri wa ibada, uzuri wa huyu Yesu, mshamtambua, mshakumbuka, mmebeba picha yake.
Hello.
Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wakaangalia mmebeba ujasiri wake, kana vile tumesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4:13 ya kwamba wakaangalia wakaona ujasiri wenye alikuwa amebeba, in the boldness that they were carrying, but inside them hawakuwa na masomo, neither any other training. Wakawaangalia wakasema, hapana, hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Na sasa Biblia inasema ya kwamba namna gani, can anything come from out of, can anything come from Nazareth? Chochote kizuri kinaweza kutoka Nazareti. Yaani kinamaanisha kuna jambo lolote linaweza toka ndani mwako kama umebeba Yesu. Halo, Bwana asifiwe sana.
Hello. Amen.
Unaweza beba Yesu ukatoka bure. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unaweza ukabeba Kristo na ukawa the same.
Hapana.
Halo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Hello. Amen.
Walikuwa wamebeba Kristo ndio, lakini nao Kristo mwenyewe ako na wao, vile wako nasi sahi, anataka kwenda kutufia, anataka kwenda kutulipia deni, akitaka kulipia deni ya gharama, alafu akuje ndo akaja keti katika kiti cha enzi cha mbinguni akituombea, na sisi tunapobaki hapa tunabaki tukiwa aje? Can something good come from Nazareth? Kuna jambo zuri linaweza toka maishani mwako? Can it come up from there? Hello?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Can anything good come out of you? Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It was a very big question. Come and when someone calls you to come What are they coming to see? Hallelujah. Mtumishi, assuming leo watu wanasema kuja tuone Ernest, wanakuja kuona nini? Come and see. It was a big question. Jesus Christ atafariki. Yes, tunajua ataenda kufariki na atuache katika maisha hapa. Na vile tumesoma katika Matendo ya Mitume 11:26, imesema ya kwamba mara ya kwanza wakaangalia wakaona waliofundishwa wanakaa kama nani? Yesu Kristo mwenyewe hakukuweko. And the first time they were called Christians. Ndugu yangu, wewe utaitwa nani? Yesu Kristo atakaporudi. Matendo ya Mitume 4:10 nasema kwamba na hata wakaangalia kina Paulo na Petero wakaona ujasiri waliokuwa nao, wanaangalia kwamba hawana masomo. So usiniambie watakuja kuona masomo. Hawatakuja kuona masomo isaidie. Wanataka kujua kuona Yesu wenye umebeba. Umembeba nani ndugu yangu? Umembeba nani dada yangu? Unapokuwa shuleni, unapokuwa kwa njia, unapokuwa ndani ya nyumba yenu, unapoenda kutenda dhambi, umebeba Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 46 unasema ya kwamba and Nathanael said, can anything good come out of Nazareth? Philip said to him, just come and see. Just come and do what?
C.
Just come and see. Hello.
Lo.
Wakati imefika ya kutojitetea. Wakati imefika ya kutosema kwa juu yako. Just tell people, come and see for yourself. Come and do what?
C.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa tena.
Amen.
The essence of Christianity says changing to the nature of our Father who is Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Tumpigie Yesu makofi mazuri tukisimama kwa miguu yetu miwili. We want just to worship and then tuombe. Amen. Nataka kuworship alafu tuombe. Tupigie keyboard.